Naam, karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, kanda ya kaskazini, kusini na magharibi na mashariki, tuweze kuziangazia taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Mimi niko hapa katika tawi la wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, ukuta wa Yeriko. Tuko hapa kwa ajili ya kuyaangazia mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka pale tamati tutakapokuwa tukihitimisha miongoni mwa hafla ambayo tumekuja kuifanya hapa. Ni kama surprise kwa mabwana. Ni na madhumuni kupata mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na Simba Sports Club. Mzee wangu, heri.
Ni heri kabisa ndugu yangu.
Uzima upo?
Uzima upo wa nguvu kabisa.
Kweli uzima upo.
Uzima upo wa nguvu kabisa.
Wana Simba mkopoa.
Tuko vizuri sana, tuko vizuri.
Ubaya?
Ubaya ubwela.
Ubaya?
Ubaya ubwela.
Ubaya?
Ubaya ubwela.
E bwana, mzee wangu, mimi nataka tutie maneno hapo na wewe. Ubaya ubwela kupo mnapo. Unauona ubaya ubwela msimu ujao?
Ubaya tunauona upo. Wewe unaangalia mwenyewe vyuma vinavyosajiliwa sasa hizi Simba.
Eh?
Umeona vijana wako mazoezini kule, wako Misri kule. Kazi kama kawaida inaendelea.
Kazi?
Kama kawaida. Mimi nakwambia sasa hivi natafuta nafasi ya tatu ya pili Afrika.
Nafasi?
Ya tatu ya pili.
Bwana, mimi nataka tufahamu miongoni mwa vilabu ambavyo vimefanya vizuri na takwimu zake zinaongea vizuri, unapozungumzia vile vilabu vitano hautoacha kuitaja klabu ya soka ya Simba Sports Club kuanzia mnamo mwaka 2018. Siri ya mafanikio ya kwenu nyinyi kwenye michuano ya kimataifa ni ipi? Na mbona kuna baadhi ya vilabu vingine hapa Tanzania havijafika hata kwenye top 10 kwa ubora barani Afrika?
Unajua kitu kikubwa kwanza Simba kwanza ni kuanzia viongozi wote ni wasomi. Mpira unakwenda kisasa. Alafu pia pesa. Simba sasa hivi tuko vizuri, tunawekeza. Simba ikimtaka mchezaji yote katika vilabu hivi vya kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha nne, tuna uwezo wa kumchukua.
Simba?
Tuna uwezo wa kumchukua mchezaji yoyote katika vilabu hivi, iwe Tunisia, iwe Misri, iwe South Africa, tuna uwezo wa kumchukua mchezaji yoyote. Kama unavyoelewa sasa hivi, kuna watu tunawatoa pale Mamelodi, wanaingia Msimbazi pale.
Mzee wangu. Wako pale Msimbazi.
Pale Msimbazi.
Wanamalizia michuano ya chani
Ya michuano hii wanatembea wanakwenda kambini kule.
Misri.
Kwa hiyo majirani zetu nawaambia wajipange msimu huu, wasije wakambulia aibu mwaka huu.
Wasije?
Wakambulia aibu.
Bwana, wewe umeishuhudia Simba Sports Club mwaka jana msimu uliomalizika?
Ndiyo nimeshuhudia Simba. Nilikuwepo kwenye mechi baadhi, nilikuwepo.
Unaamini Simba ilikuwa na ubora kiasi gani au Simba ilikuwa mbovu kiasi gani?
Simba haikuwa mbovu, Simba ilikuwa bora na ndio maana tuliweza kupigana tukafika hata fainali ya shirikisho. Simba ilikuwa mbovu, ilikuwa vizuri. Ni baadhi ya mambo madogo madogo tu ambao tulitakiwa tuyarekebishe kidogo, hasa kwenye upande wa umaliziaji, ushambuliaji pale mbele. Lakini msimu huu na uhakika kwa jinsi tulivyosajili tutakuwa tuko vizuri.
Eneo?
Tutakuwa tuko vizuri ushambuliaji pale mbele. Tunamuona Chemon kaondoka, lakini kuna mtu kaingia pale sasa hivi. Kama kawaida Shabalala kaondoka kaenda upande wa pili. Sio mwenyewe tunamtakia kila laheri aende. Lakini sisi tumeleta mawe pale namba tatu yetu, namba 2 tumeweka mawe pale. Huku kwa Kapombe wewe umemuona mwenyewe kama kawaida. Sasa hivi kwenye michuano ya kimataifa pale Chani unamuona Kapombe kama Kapombe. Ile ni namba 2 ya uhakika duniani.
Namba 2 ya dunia.
Ya uhakika Kapombe ya dunia.
Shomari Kapombe.
Tunamuongezea mtu pale. Tunamuongezea tu mtu, kuna mtoto mmoja tunamtoa na Mungu kule, tunamsogeza pale.
Yule mlingo.
Tunamtoa pale tunamuongeza pale kidogo kwa kumsaidia Kapombe, lakini yeye mwenyewe bado ana uhitaji mkubwa, Kapombe anaweza.
Bwana mzee wangu, umeshuhudia usajili ambao wanaofanya Simba Sports Club. Ni usajili upi ambao umezua gumzo kwa upande wako? Mpaka kuna wewe mwenyewe unahisi ya kwamba kuna watu wamekereka juu ya usajili huu?
Unajua kuna kitu kimoja unasema kwamba kizuri ukikitaka wewe, ila kibaya kama mwenzako atakiwae.
Kizuri?
Ukikitaka wewe, lakini kama ukikikosa utakita kibaya. Tunaona upande wa pili mwenzetu kumchukua Soa tu tayari ameshadaika. Hatumtaki. Hatumtaki. Sasa unamwacha mchezaji ambaye ameingia dirisha dogo, ana mechi 13 goli 13. Unakwenda kumchukua mchezaji kutoka Kongo mechi 22 ana goli ngapi? Goli 6. Unamwacha mchezaji gani yupo mzuri alikuwa mafanikio? Alafu leo unasema kwamba Soa mbaya, eti yule Mkongo amechukua mzuri. Kutapatapa huko.
Kuna watu wanatapa nchini.
Kuna watu wanatamba kwamba tumemchukua Mkongomani. Sasa Mkongomani ukimwangalia rekodi yake mechi 22 goli 6.
Mkongomani?
Mechi 22 goli 6. Huyu ameingia Soa dirisha dogo mechi 13 goli 13.
Kwa hiyo kila mechi ana concede goal.
Kila mechi anaweka goli. Kila mechi yani acheki ovyo ovyo, yani ukimpa kwenye nafasi kaweka. Sasa kuna watu wanakuja kumjumuisha huko, tutakuwa na mmoja. Kwa mfano kwambia hapa huko pembeni tunampeleka mwenzetu alimtaka usajili maka wenzetu wasajili sana maneno. Mpanzu, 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 tukamwambia haya. Tunamuona Mpanzu huyo yuko kule anafanya mazoezi. Sasa tukamwambia Mpanzu amemsajili nyinyi, mbona yuko Simba sasa hizi?
Mbona mara zote huwa anafanya hivyo hata kwa Chama kipindi kile?
Wenzetu shazoea sisi wenzetu. Sisi tuna Simba na tabia yetu moja. Tunamchukua mchezaji tunamtumia, tukishamchoka tunamwambia nyinyi kamalizieni.
Kwa hiyo naamini Shabalala amechoka.
Shabalala sisi kwa mechi za ndani tupa nafuu, lakini kwa mechi za zilizopita Shabalala kidogo energy imepungua. Ndio maana unaona hata mechi mingi mbili tatu za kimataifa Shabalala alikuwa anapita chochoro. Kwa hiyo kocha anamwambia jamani, Shabalala mwachie nafasi akaangalie sehemu nyingine akawasaidia wenzetu, sababu sisi tunatafuta mtu mwenye energy zaidi ya Shabalala. Huko atawasaidia Shabalala kwa level yao ya mpira. Shabalala atawasaidia. Kwanza nawasikia sababu umepangwa na timu moja kutoka Angola. Na juzi tumeona Angola pale kuna watu kama wawili pale, tumwambia angalieni.
Jana wameshinda.
Hatu wameshinda.
Niliona na lile striker lile.
Nimeona striker alimwambia angalieni msije mkapata aibu tena, mkapigwa moja nyumbani, moja ugenini, biashara ikaisha. Lazima angalau tuwabebebe muende na nyinyi pamoja, tuende pamoja.
Na huyo striker ndio inasemekana ya kwamba ndo striker la walilete pale ambalo wanaenda kucheza na ni timu ambayo inaenda kukutana na Young Africa.
Ndio striker yenyewe ile. Kuna striker pale na kuna mmoja huko wachezaji wawili pale.
Mmoja winga.
Mmoja wingi ambaye ndio alikuwa anatengeneza zile zote alikuwa anatengeneza yeye. Sasa nikamwambia jamani, angalieni wale watu wasije kwa aibu tena msimu huu. Mnakukuruka ndani kwa mipango yenu, afu mkienda kule nje mnatutia aibu sisi.
Blaza.
Sisi mambo yetu sisi naangalia tu mbele kule. Sisi wazo wetu sisi hatuwazi hapa kumfunga Yanga au kumfunga nani. Sisi nawaza nafasi ya pili au ya kwanza kule. Msimu huu Simba tumepania, tunataka tucheze finali kwa bingwa.
Msimu
Tunataka tucheze finali kwa bingwa.
Simba ipi?
Simba hii 24 25 25 26 hii ya kina Maema, unaambiwa bwana watu wanakwenda kule.
25 26 inaenda. Wewe ulimuona Alikamwe alitoa takwimu dakika 83.
No.
Hakuna on target hata moja.
Target gani? Angalie Maema kwa apiga pasi akaenda mpira, hapotezi pasi, kila mpira ufika mguuni pasi inakwenda sahihi, haipotei. Hata kuguswa mtoto wa watu. Mpira kwenye kitabu inagongwa moja, anafungua, anagongwa moja, hataki kuumia mguu. Anataka akatumikie Simba.
Kwa hiyo Alikamwe akitaka kumfahamu zaidi aje kwenye siku ya ngao.
Aje kule kwenye Simba, kwenye ngao hisani. Na sisi tunawaambia mwaka huu wakae vizuri, tutawapiga mechi zote.
Mjomba.
Waje vizuri, tutawapiga mechi zote hawa.
Kweli?
Mimi nakwambia Yanga hii
Yanga hii utaifungaje?
Yanga.
Aliyoimba Harmonize.
Sasa Yanga hii inasajili wale ndugu zetu wale waliopita pita na wakati. Waliopita na wakati wale.
Kuna mali moja inaitwa Dumbia mwanangu, umeiona?
Dumbi hamna kitu kaka mule. Yale majina tu. Kulikuwa na Balinya hapa akaondoka, kulikuwa hamna kitu. Unaona? Sasa Dumbia nani? Wameleta watu hapa akaondoka, hamna kitu. Simba tuna pointi watu tukileta hapa. Kwanza na kitu kimoja. Simba tuna pointi kwanza moja, watoto wadogo. Wakifika hapa wanataka majina yao yakue. Na wakifika hapa kazi wanaifanya kweli. Simba inasajili watu ambao ikiwataka uko nje wanaenda. Kwa sababu Simba, umeona Simba ni klabu ambayo inatoa wachezaji wanakwenda kupata maisha mengine mbele. Tumetoa watu wameenda kufanya kupata pesa maisha yao mazuri kule. Kwa hiyo kila mchezaji anamtaka Simba lazima atie timu Simba. Na watu wanalilia Simba. Ukienda Afrika Magharibi wote kwambia Simba wanashtuka. Ukienda kwa Misri ukisema Simba wanashtuka. Ukitafuta Mamelodi ukisikia Simba wanashtuka. Ndio maana tumeenda kuivunja Mamelodi, tunaleta wachezaji hapa Simba.
Bwana, mimi nataka tujadili na wewe.
Ndio.
Umezungumza na kusema ya kwamba Simba ndio kama chuo cha mpira.
Ndio.
Ya kwamba mchezaji akitaka kufahamika kimataifa lazima apite Simba ndio aende akafahamike duniani.
Ndio. Ndio.
Unalitazamaje hili sakata ambalo lipo kwa hivi sasa kati ya wapinzani wako Young Africans pamoja na mchezaji wao Clement Mzize? Kimpira tu tunazungumza, sio kishabiki.
Ndio. Kimpira Clement Mzize namwangalia ni kijana mzuri. Ni mzuri, lakini sasa sehemu aliyopo sio sahihi. Kwanza moja, wenzetu wana tabia moja, hawezi kumwachia mchezaji akapate maarifa yake mbele. Huwa ana tabia kuwabana wachezaji. Tuliona kulikuwa na Mlishongasa hapo alimbana, hakutoka. Wachezaji wengi waliwabana, isipokuwa tu Msuva alijipambanua mwenyewe akaondoka. Sasa hawa jamaa waga na tabia kuwabana wachezaji. Sasa kama huyu Mzize shapata timu, wamwachie aende akacheze. Lakini watambana bana, mwishoni mpira wa watoto watu utaishia hapa. Lakini Simba hatuna hizo sisi. Kijana atajipambanua akiona mpira unafaa bana, mpira biashara sasa hivi. Bana wanakuja watu, katafute maisha yako. Na ndio maana sisi vijana wengine waliokuwa wanataka hapa tulimuondoa hapa ni Mama Ndio Simba, Mama Ndio. Walimkuja kuweka fitina fitina kumtaka, tukamwambia huko unasema nini? Safi. Tukamwambia katafute pesa. Akaenda Yanga akavuna pesa baadaye akarudi. Lakini sio Okwi tu. Tulimuondoa Juma Kaseja hapa. Tukamtoa tukamwambia bwana nenda kachukua hela zako pale Yanga. Akaenda akavuta mshiko akarudi akatulia Simba kama kawaida. Sisi Simba tunaangalia biashara. Watoto wafanye wacheze mpira lakini pia watengeneze maisha yao. Lakini wenzetu wao wamekazia mpira kama ni uhasama vile. Ndio maana hawaendelei kwenda mbele, wanabaki wamestruggle pale pale. Nafasi ya 12, 13, 15. Sasa hivi mpira sisi tunafikiria mbele, hatufikirii mpira hapa Tanzania. Hapa watapiga madawa yao watazunguka, lakini tutakutana kule. Na mimi ningefurahi sana kama wakafu hawa Wangeja kutupangia mechi moja kwenye klabu bingwa ama tukutane afu moja aende mbele.
Ah, mjomba.
Tuwavue nguo hawa watu hawa.
Kwenye kundi
Kwenye kundi watupange pamoja tukutane sisi na wao, tuwavue nguo hawa watu hawa.
wewe kuweza?
Hawa kaka, mechi za mataifa mimi Simba natisha, yoyote ataingia hapa. Mimi Simba na mpango wa kwenda klabu bingwa dunia nikacheze.
Eh?
Ndio maana sajili watu wakae hapa.
Yanga hii Celestine Okua.
Yanga hii, Yanga hamna kitu. Okwa nani baba? Okwa na huko hamna kitu, huko Nigeria sasa hivi hamna kitu, huko wapi hamna kitu. Sasa hivi mpira huko hapo. Ukichukua kachukue Mamelodi, kachukue Misri, kachukue Tunisia, leta watu hapa.
Watu wanajua mali, unajua Yanga Africans wameshusha wanaume.
Wanaume gani kaka? Wanaume gani?
Eh?
Watu wenyewe au sasa hivi Dube anasumbua sasa hivi. Injury tupo. Oh, Dube muuliza na goli ngapi sasa hizi toka Yanga? Hamna kitu.
Yaani watu wameondoa Aucho, wamemleta Musa Balakante. Wewe uogopi wana Simba?
Sasa hebu angalia huyo Musa Balakante, wao walijua sisi Simba tunamtaka. Sisi hatukumtaka Balakante huyo. Simba tuishtua ta. Wao wakakimbia kazi yao, sisi Simba tuwatia wachezaji afu wakanase. Kwa hiyo tulivyoshtua Balakante pap wakakimbilia. Kumbe sisi tunamtaka Conte. Tumechukua Conte tumemleta nyumbani hapa. Baki wang'asha ruba. Huyu ndio Conte ambaye sisi hatumtaka Balakante. Sisi tulimtaka Conte.
Mbona kama mlianza kuumia hivi wana Simba?
Hapana, sisi tumie wapi? Simba ni klabu yenye akili yenye wasomi. Kwa sababu tushajua wenzetu hawa huwa wanasubiri sisi tu pointi, wao wakadake. Kwa hiyo sisi tukaenda tukawapointia ujinga. Alafu alivyokimbilia kule sisi tukageuka tukachukua mali tukaingiza mjini. Biashara imeisha.
Kwa hiyo Simba wewe kwa namna unavyoitazama na sajili ambazo wamezifanya kwa msimu huu, unawaona Simba wakielekea wapi kwenye michuano ya kimataifa na kwenye michuano ya ndani?
Kaka, nimekuambia kimichuano ya kimataifa Simba tunakwenda tunacheza finali. Klabu bingwa Afrika tunacheza finali.
Simba hii inacheza
Simba hii na hawa watu nimepangiwa nao kaka, mimi nakwambia napiga ndani nje. Napiga ndani nje.
hawa Yanga.
Yaani hawa mimi nafanya mazoezi ya kwenda kukutana mechi za wale wakubwa wenzangu. Hapa ni mazoezi tu. Mimi nakwambia msimu finali nikishindwa na kubeba naingia finali, nicheze finali.
Kwa hiyo msimu huu mnabeba.
Yaani shida yangu mimi naitaka nafasi ile top 4. Ndio naitaka mimi Simba.
Kwani utofauti wa Yanga na Simba uko wapi? Yanga wametoa tamko, wamesema mipango yao na mikakati yao ni kufika katika hatua ya makundi. Nyinyi mnataka nusu fainali na kufika fainali zaidi. Hapa mipango hebu tuiweke sawa.
Uone level nyingine. Hawa nafasi ya 5, hawa nafasi ya 12. Mimi nitalingana vipi na mtu anakuambia nataka makundi? Mimi kwenye makundi kaka nishatoka siku nyingi. Kwenye makundi nishaondoka siku nyingi. Mimi niko kwenye robo finali na finali. Ni level mbili tofauti. Hawa ina maana mtu anakuambia kwenye makundi ndio anaanza kujitafuta size. Anajitafuta mpaka akafika kwenye makundi. Wakati mimi naiwaza finali size. Tuko level mbili tofauti. Hata ukienda kwenye beji ya CAF tuko level tofauti. Ukimchukua Yanga na Simba, licha ya level tu ya uwanjani, hata tuingie kwenye mashabiki tuko tofauti. Mimi na followers nyingi sana ukiingia kwenye simu kuliko hata Yanga. Kwa hiyo lazima level zetu ziko tofauti. Sasa unapozungumzia Yanga na mimi, yani sasa vile unanishusha. Mimi unapozungumzia Simba izungumzie Mamelodi, izungumzie Al Ahly. Unaona? Wydad, izungumzie timu hizo. Unapozungumzia mimi Yanga mzungumze labda, unapozungumza Yanga izungumze labda tuseme Azam ndo level yake. Azam labda ndo maana hata kwenye mechi za klabu bingwa wanapewa watoto wadogo wadogo. Unapewa Vitalo. Vitalo unapewa ucheze nayo. Wewe unacheza klabu bingwa unapewa Vitalo. Tena unapiga mechi zote nyumbani, lakini unapiga goli 6 unajisifu. Mimi nimefunga timu goli 6. Unapiga goli 6 nyumbani na ugenini unachezea kwako. Timu ambayo hata kwenye kalenda CAF iko sijui ya 80 kule. Unajisifu. Mimi napewa watu kwa sababu mwenyewe ni mtu.
Zidio mpaka na Namungo.
Angalia tu Simba msimu uliopita, mechi ya kwanza nimepewa wanaume Al Ahli Tripoli kule. Wao wenyewe wameshangaa kule. Nakuja hapa na wamaliza. Sasa unapewa na timu ambao kwanza wana vita, wanaonekana vita kule kwao Sudan, nagunga goli 6 ngapi? Simba ni level nyingine na Yanga ni level nyingine kaka.
Eh bwana, unawaambia nini uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuelekea kwa msimu ujao?
Ninapowaambia mimi viongozi wa timu yangu Simba Sport Club, kwanza ni viongozi wasomi, pia tunamshukuru kiongozi wetu na tajiri wetu Mo Mohamed Dewji kwa uwekezaji aliofanya. Tunaomba washikamane, wawe pamoja, ili Simba yetu iendelee kufanya makubwa zaidi ya hapa. Tunataka hao wengine hawa Vyura FC wasitufikie hata kidogo. Yaani hawa Vyura FC wao wanaangalia wanapapasa papasa tu, wasitufikie level yetu. Uongozi wa Simba kuanzia kabineti yote ya bodi ya ligi ya Simba na wadhamini na uongozi mzima kuanzia mwenyekiti wakae pamoja, waelewane ili Simba yetu iweze kufanya vizuri.
Mimi nikushukuru sana na niweke nukta hapo kwa hii leo mzee.
Nashukuru sana. Karibu Ubaya Ubwela hapa Mbande.
Asante sana.
Chama letu ile hapa.
Asante sana.
Haya, asante.